Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Maandalizi ya mkutano wa usimamizi wa chama cha UDA yamekamilika rasmi, huku chama hicho kikisema kiko tayari kuandaa mkutano wa kwanza wa chama kwa njia ya kupigiwa mfano. Akizungumza baada ya kukagua ukumbi wa Bomas ambako mkutano huo utaandaliwa, katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala amesema takriban wajumbe 2000 wanatarajiwa kufika kwenye mkutano huo. Kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu wa masuala ya siasa Emmanuel To, mkutano huo wa kesho unajiri baada ya vuta ni kuvute ya chini kwa chini ndani ya uongozi wa UDA.
Baada ya ngoja ngoja ya muda sasa, chama tawala cha UDA kinasema kiko tayari kwa mkutano wake mkuu wa kwanza wa wajumbe baada ya uchaguzi mkuu. Alhamisi ya dhuhuri, ukumbi wa Bomas ulisalia wenye shughuli nyingi za kupanga viti, vibango na kutia nakshi. Katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala akiongoza shughuli hiyo, akisema wageni waalikwa watatarajiwa kufika mapema.
Party leader wetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Kenya anakuja tena kukuwa na kongamano la kuhakikisha kwamba viongozi wote ambao wamechaguliwa, magavana, seneta, MCAs wetu wote waje hapa waambiwe jinsi vile tunaenda kutekeleza uchaguzi wetu.
UDA ikisema mkutano huo wa Ijumaa utakaoongozwa na Rais William Ruto ambaye ndiye kiongozi wa chama cha UDA utakuwa unaratibu masuala kadhaa yakiwemo kuandaa mikakati ya uchaguzi wa chama mnamo Disemba mwaka huu.
It's a very, very important meeting ambapo tutaweza kupitisha important issues or resolutions of the council and which will also guide the grassroots elections that is going to be underway in the month of December.
Preparing for our party elections to make sure that we further strengthen our party right from the grassroots, to have a grassroots network in preparation for that endeavor to make UDA a national movement that brings together all the people of Kenya.
Malala aidha alitetea hatua ya UDA kutaka vyama tanzu vya Kenya Kwanza kuvunjwa, akisema hamshurutishi yeyote.
Sisi hatulazimishi ama tushurutishi mtu yoyote kuvunja chama chake. Kila chama kidemokrasia kiko na haki.
Mkutano wa Ijumaa unajiri majuma mawili baada ya Rais William Ruto kuwa na mkutano wa zaidi ya saa 6 katika makao makuu ya UDA, duru zikisema mkutano huu utakuwa kutatua baadhi ya migogoro kati ya viongozi chamani. Aidha, mkutano huu unajiri huku baadhi ya vyama vinavyounga mkono muungano wa Kenya Kwanza vikipinga kuvunjiliwa mbali. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.